Mungu awabariki sana watu wa Mwanza. Kuna picha zinatembea zinapigwa hapa hapa katikati kwamba eti hatuna watu. Sijawaomba msogee, nimeshika kipaza sauti, mmeanza kusogea. Na hili linanithibitishia, wakati ninakuja nilisimama hapo barabarani, kuna watu wengi kweli kweli wako pembeni hapa. Nikasimama nikawauliza, mbona mpo huku? Wakasema tunaogopa vumbi la chopa, tunasubiri chopa itue. Sasa bahati mbaya nitaeleza kwa nini chopa haikutua na nitawaeleza tunakwendaje mbele. Sogeeni, vumbi halipo tena. Na wale waliokuwa wanapiga uwanja katikati waendelee kupiga sasa, kwamba hakuna watu. Na wapiga watu waliojaa mamia kwa maelfu ya watu wa Mwanza. Tunawashukuru sana ndugu zetu, tunawashukuru. Na naona wenzangu wamewagusagusa. Sisi tumewaambia tunaendeleza tulipoishia. Sasa ndugu zangu, muda umetuishia, na nitawaomba jeshi la polisi watuvumilie angalau kwa dakika 15 20 tu, ili nizungumze jambo moja, nimkaribishe na mwenyekiti wetu mwanasheria wakili msomi Mzee Hashim Rungwe naye awasalimie. Kwa majina ninaitwa Salum Mwalimu, sio mgeni katika viwanja vya Furahisha, sio mgeni katika jiji la Mwanza na sio mgeni katika viunga vya jiji la Mwanza. Leo nimekuja vingine kama ambavyo mmekwisha tuona, mmefuatilia, mmesikia. Nipo CHAUMMA, Chama cha Ukombozi wa Umma. Mimi na maelfu ya wenzangu tulioamua kuachana na ulaghai, tulioamua kuachana na mipango dhalimu ya kuua demokrasia katika nchi hii, mipango dhalimu ya kulinda, kuheshimu na kuthaminisha nguvu kubwa iliyowekezwa na Watanzania katika kujenga demokrasia, katika kujenga nguvu ya upinzani katika nchi hii. Tumekataa kupinga, tumekataa na tutaendelea kupinga udhalimu huo. Watanzania, ni bahati mbaya sana, Ubungo Plaza siku tunapokea mamia ya wanachama wetu, nilizungumza jambo moja: utamu wa uongo uliotangulia kamwe hauwezi kuzuia ukweli mchungu uliochelewa. Watanzania mtaelewa kinachoendelea nyumba ya jirani. Siku sio nyingi, siku sio nyingi. Hapa kuna vichwa. Kama tungekuwa na muda, kila mmoja hawa waliokaa huku awaeleze historia yake ya kuijenga taasisi ya upinzani nchi hii, ya kujenga upinzani nchi hii, ya kujenga misingi ya kupigania haki, demokrasia na maendeleo ya watu katika nchi hii. Mtasikitika sana watu wa Mwanza. Na mnawaona ni vijana wadogo hapa, nikiwemo mimi mwenyewe. Nina miaka 20 ya jasho la damu kutoa mchango wangu, maisha niliyohatarisha, fursa nilizozikataa tangu nikiwa mwandishi wa habari Channel 10, bwana mdogo tu nilikataa, na CCM wanajua, serikali yao wanajua, na watu walio karibu na mimi wanajua. Walitumia mbinu zote za kunishawishi. Tangu nikiwa bwana mdogo nilikataa na nilisimama nikasema nitahesabiwa katika maisha yangu kudai haki na demokrasia za Watanzania. Na niliwaambia CCM sibabaishwi, na sibabaishwi kwa sababu ya jambo moja tu, na hilo hata Magufuli nilimwambia. Mimi nikiwa na miaka 3 nilipoteza baba, miaka 3 tu. Kwa hiyo kama unanitisha maisha siwezi kuyaogopa, kwa sababu nimekuwa simjui baba, lakini nimelelewa kwa jasho na damu la mama, ndugu, jamaa na marafiki, na wajibu wangu kwenye maisha niliweka ahadi nitapigania maisha ya Watanzania kama walivyonilea bila baba, na nikakua, nikasoma na nikawa mtu wa maana katika nchi hii. Eti mara kuja mtu anasema umenunuliwa. Bei gani? Bei gani?
Anaanza vurugu zake katika nchi hii. Mimi ndio kiongozi wa kwanza katika nchi hii wa kisiasa wa kambi ya upinzani bungeni niliyewekwa gerezani siku 18 gereza la mimi ndiye wa kwanza. Hakuanza kiongozi yoyote. Mtu wa kwanza kubeba madhila ya Magufuli ni mimi, aliyenikamata nikiwa Meatu, mji unaitwa Mwandoya, jimbo la Kisesa. Nikawekwa gereza la Bariadi siku 16. Ninatoka na niuliza, wewe Mzanzibari bado unakomaa? Nikamwambia tena sasa ndio mmeniongeza chumvi na ndimu, kwa sababu nilikuwa naogopa gereza. Kama gerezani nikiingia ndo nakutana na wapiganaji wenzangu namna ile, sikati tamaa. Anakuja mtu anasema umenunuliwa bei gani? Nimeshindwa kununuliwa nikiwa kijana mdogo, nimeahidiwa vyeo nikiwa mwandishi wa habari Channel 10 pale. Mnanijua, mnanikumbuka, uongo? Tunapigwa biti tusitangaze habari za upinzani, naambia nitazitangaza. Naandikiwa barua kazi, naambia nifukuzeni. Wanaogopa kwa sababu na alhamdulillah Mungu amejenga talanta ndani yake. Nimekwenda chuo, nimesoma chuo cha FM pale Dar es Salaam. Nimesimamishwa masomo. Siku ya mwisho ninayoanza mitihani yangu ya mwaka wa tatu, mtihani naanza 8 mchana, saa 6 mchana napewa barua nimesimamishwa masomo kwa muda usiojulikana. Kisa kupigania demokrasia, kupigania vyama vya siasa vya upinzani katika nchi hii. Nikawaambia, wananiambia omba radhi, nikawaambia siombi radhi. Kama Mungu ameniandikia niwe nitakuwa nayo, kama hajaandika sirudi nyuma. Leo mtu anakuambia umenunuliwa. Ndugu zangu, narudia tena, utamu wa uongo uliotangulia kamwe hauzuii uchungu wa ukali mchungu kudhihirika. Na safari ndio tumeianza leo. Tutasema,
Wataumbuka wenyewe.
tutasema, na mengine hatutoyasema kwa mdomo, tutayasema kwa vitendo. Watanzania tutawasimamia kama ambavyo tumetoa nguvu zetu za ujana wetu, tumepoteza fursa, tumepoteza mali, tumepoteza kila aina ya bahati ambazo leo tungechagua maisha upande wa pili tungekuwa nayo. Hatujakata tamaa, tutawasemea Watanzania. Acheni watuite kila aina ya majina, hatutorudi nyuma, na mwisho wa siku mtatuelewa. Sasa leo naomba nisizungumze sana, nimeomba dakika 20 kwa jeshi la polisi, muda umeisha. Niseme jambo moja la mwisho. Tazungumza vizuri kesho Musoma. Tazungumza kesho vizuri Musoma. Na kwa namna ambavyo tumewanyima haki wa Tanzania, tutafanya utaratibu kesho. Mkutano wa Musoma kesho kuanzia saa 9 urushwe mubashara na vituo vya televisheni, ili Watanzania yale tuliyopanga kuyazungumza hapa tuyazungumze Musoma na muyasikie. Ndugu zangu, kwa nini chopa haijatua? Tarehe 4 nilifanya mawasiliano na kampuni moja, tarehe 4 mwezi wa 5. Fanya mawasiliano na kampuni moja inaitwa Tanzania Airborne Services Limited kwa ajili ya kutuletea ndege. Mipango yetu hii hatujaianza jana wala juzi, tumeianza mwezi mmoja uliopita. Kampuni ile tukiwa katikati ya mazungumzo, baada ya siku 2 au 3 likatoka tangazo la Mamlaka ya Anga Tanzania kuzuia shughuli zote za helikopta, kuzuia urukaji wa helikopta zenye usajili wa Tanzania, ambalo ni utaratibu wa kawaida kwa sababu kuna mambo ya kitaalamu yalikuwa yanafanyika ya ukaguzi wa helikopta nchini.
DJ vipi?
We Mpemba anatumiwa nani hapa? Kwa mchezo ni betri tu. Kampuni ile, na bahati nzuri sio kampuni ya ubabaishaji, ni kampuni ya wazungu, na ndio kampuni ambayo ndege yake mara ya mwisho tulitua nayo hapa wakati tukiwa chama kile. Siku mbili baadaye wakaniambia kuna zuio la ndege za helikopta zenye usajili wa Tanzania zisimamishe huduma. Tumeanza mazungumzo na nyie, lakini sasa hatutoweza kuendelea na mazungumzo haya kwa sababu hatujui ni lini serikali au mamlaka ya anga yatamaliza zoezi linalofanya kwa helikopta zenye usajili wa Tanzania. Wakatushauri tuchukue helikopta kutoka nje ya nchi. Wakatutafutia helikopta kutoka Afrika ya Kusini iliyokuwa imekodiwa nchini Uganda. Wakasema wakimaliza Uganda wako tayari kuja kuwapa huduma, kwa sababu helikopta zenye usajili wa nje hazikuwa zimezuiliwa, ni helikopta zenye usajili wa ndani ya nchi tu. Tukakubaliana tarehe 16 ya mwezi wa 5 tukapata helikopta kutoka nchini Afrika Kusini na kukamilisha tarehe 14 na kukamilisha mazungumzo. Tarehe 16 rubani yule wa Uganda, operation yetu ilikuwa tuanze tarehe 28 mwa Afrika ya Kusini. Akasema kazi niliyo nayo itaongezeka siku moja mbele, hivyo na mimi nitaomba siku moja ya kujiandaa kuja Tanzania. Kwa hiyo ninawaomba mpeleke tarehe 28. Operation yetu hii ilikuwa tumeipanga tarehe 24 ianze ya mwezi wa 5. Akatuomba tupeleke tarehe 28. Hapo katikati tukamkubalia. Tena sisi tukafanya mashauriano, tukasema badala tarehe 28 tuende tarehe 30. Ndio maana tarehe 21 kwenye tukio la kupokea wanachama wapya wa CHAUMMA, kama katibu mkuu nilitangaza operation itaanza tarehe 30 ya mwezi wa 5. Kufikia tarehe 25 tunamtafuta yule bwana tumpati hewani. Rubani mwenzake mzungu anamtafuta hampati hewani. Sisi mimi ninamtafuta simpati hewani. Tuma email hajibu. Tuma WhatsApp message hajibu. Hapatikani kabisa hewani. Tukasubiri kwa siku tatu. Baada ya kumkosa yule rubani mzungu ambaye ndiye aliyekuwa anasimamia zoezi hilo la kutuunganisha na wale jamaa wa Afrika Kusini, akasema kwa kuwa zimebaki siku 4, hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano wiki iliyopita, kwa kweli naomba tutafute ndege nyingine kwa sababu huyu mwenzangu sijui amefikwa na jambo gani. Unajua wakati mwingine hizi ndege wanakabidhiwa marubani kama ilivyo daladala. Rubani anaachiwa, ana kampuni yake ndogo, anaiendesha, anarudisha faida kwa mmiliki wa hiyo ndege. Jumatano tukalazimika kuanza kutafuta ndege nyingine. Siku ya Jumatano tukatafuta ndege nchini Kenya, tukapata ndege siku ya Alhamis ndani ya saa 24, kwa sababu tulifungua network zetu zote za kupata ndege. Na mimi niwaambie tu, kule nilikotoka nimeshughulika miaka mingi sana na hii shughuli ya helikopta hii, kuzitafuta, kukodi, kuandaa program hizi nimefanya. Kwa hiyo hiki kichwa kimetulia kabisa kwenye haya mambo. Ni simu mbili tatu, ukifungua ndege unapata. Tukapata ndege siku ya Alhamis majira ya mchana, tukaanza mazungumzo, tukayakamilisha siku ya Ijumaa majira ya mchana. Tumekubaliana kila kitu, tukaomba kibali mamlaka ya anga Tanzania siku ya Ijumaa. Kibali kile kikaandikwa siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi ndege ilikuwa ije Mwanza Jumapili, kwa sababu ndege lazima tuiandae na tukae na rubani, tuwe na vikao nao, tunafanya mashauriano. Kibali kile siku ya Jumamosi kikashindwa kukamilika kwa Kwa sababu mchakato wa kuomba kibali ni mchakato sio manyo, ni mchakato unaohusisha mifumo ya kikompyuta. Jumapili hakuna kazi. Jana Jumatatu mfumo wa TCCIA ukaleta shida kidogo, ukakamilika usiku. Mchakato, zoezi la kibali likaendelea, likaja kukamilika leo asubuhi majira ya saa 2:30. Kwa hiyo saa 2:30 majira kwenda saa 3 saa 4 hivi tukawasiliana na wenzetu wa Kenya kwamba tayari kibali kimepatikana, mnaruhusiwa kuingia Tanzania. Wenzetu wa Kenya nao kuna utaratibu lazima wa ufuate kwa upande wa kwao ili ndege nayo iweze kuruka ivuke mipaka ya Kenya. Na ndege yetu hiyo bahati mbaya sana ni ndege iliyosajiliwa Ethiopia, Addis Ababa. Kwa hiyo wakaanza mchakato ule saa 5. Bahati mbaya yule aliyehusika na masuala hayo pamoja na rubani walikuwa nje ya mji. Kwa hiyo wakaanza kushughulikia majira ya saa 5. Tulitegemea ndege iondoke saa 6 iweze kuingia Mwanza saa 10 ili saa 11 tuweze kuwa uwanjani. Walipofika majira ya saa 9 wanataka kuondoka majira ya saa 10, wakaanza safari. Wamefika mahala mamlaka za Kenya zinawaambia mnapokwenda hamwezi kufika kabla ya saa 11:30, muda ambao kimsingi mtaanza kulikuta giza limeshaingia. Kwenye ndege, ndege ya helikopta haitembei usiku. Kwa wanaangalia kitu kinachoitwa sunrise na sunset. Yaani jua linachomoza saa ngapi na linaanza kuzama saa ngapi. Hapa katikati ndio muda ambao helikopta inaruhusiwa kuruka. Wakalazimika kutua kwa dharura, wasiendelee na safari. Kwa hiyo ndege itaingia Mwanza wakati wowote kuanzia saa 1:30 kesho asubuhi, kwa sababu ipo karibu na mpaka wa Tanzania. Tunafanya mashauriano na mamlaka za Tanzania, kama zitaturuhusu kesho saa 4 asubuhi tukutane hapa kuisalimia ndege yetu na kuipa baraka, tayari kwa safari ya siku 16 mchana na usiku kwa ajili ya ukombozi na kupaza sauti ya ukombozi wa umma. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote. Nimeona huko mitandaoni wanasema kiko wapi? Wamewadanganya watu wa Mwanza wanakwenda na ndege. Tunawaambia uongo uliotangulia hauzuii ukweli kudhihiri. Majira ya saa 2 asubuhi kesho, uwanja wa ndege wa Mwanza kitakuwa kimetua chombo cha CHAUMMA cha Mzee Rungwe tayari kupasua anga la Tanzania. Kesho tutaanzia Serengeti, tuna mikutano miwili, kata ya Kamgesi na Mugumu mjini. Tukitoka hapo tunakwenda kumaliza Musoma mjini. Kesho kutwa tunapaa Rorya, tunapaa Meatu, tunapaa Itilima, tunapaa Bariadi, tunamaliza Shinyanga mjini. Kwa sababu marubani wamechelewa, ipo ratiba ambayo tumeisambaza kwa viongozi wetu maeneo mbalimbali. Itoshe ihudumu kwa siku mbili, kesho na kesho kutwa, ili baada ya hapo tujipange upya na marubani, kwa sababu wameshindwa kufika Jumapili, wameshindwa kufika jana, na hatuwezi kuendelea na safari ndefu kabla ya marubani hatujakaa na kuhakikisha tumeweka ratiba ili ikiwemo na maeneo gani mafuta yatajazwa, mafuta yapelekwe. Kwa ndugu zangu waliosema tumedanganya, wana masaa machache uongo wao kudhihiri. Tumeelewana ndugu zangu? Baada ya kuyasema hayo, kwa kweli yale niliyokuwa nimekusudia kimsingi kuyazungumza leo kwenye uzinduzi wa operation yetu hii, nitayazungumza kesho kwenye mkutano wa Musoma, viwanja vya shule ya msingi Nkendo, shule ya msingi Nkendo. Nitatoa hotuba ya kiutendaji nikiwa katibu mkuu wa chama hiki, lakini nataka niwahakikishie Watanzania hakuna kurudi nyuma. Aluta, aluta! Hapa mzee wangu vipi hapa Bagalashe? Aluta, aluta! Salamu yetu mnaijua eh? Tukisema CHAUMMA, Ya ukombozi for change. Kwa hiyo naomba niseme sasa, Chaumma, nguvu ya ukombozi. Asanteni sana, mbarikiwe watu wa Mwanza. Mungu awabariki, tuombeeni safari iwe salama, tumalize ziara salama. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, wakili msomi, mwanasheria wetu Mzee Hashim Rungwe, watu wanamchukulia hapo, huyu ni wakili wa mahakama kuu.